So guys, tuko hapa jaribu kufuatilia story ya Purity. Juu Purity by the way tumeona hajafanyiwa fiti. Juu auntie yake anakaa tu ni kigongi. Hata sijui kama nimeongea vibaya lakini ni ukweli tu. Angalii age. Ukikaa fiti napita na wewe. So Purity mtoto mdogo ako university, ametuelezea vizuri. Ako third year kwa pale university. Ndio maana nawaambianga tu hao wasichana wadogo, students, kwanza focus na masomo. Juu sasa je, kitu yenye imemhappenia itampea depression. Hata pale kwa shule upate kuna venye hawezi kufocus sana masomo yake. Lakini nitamwambia tu mema. Juu mimi najua yake haijaingia ndani kama ikuwa tini ya mtu ako marriage ama mtu ameoleka. Yake ni ile tu ya kudate date hapa nje hapa na pale. Tumewapata pale kwa kichaka. Hata mtu nimesikia tu aibu sana kwake ni auntie. Auntie ni niece. Huyu mtoto ni niece kwake. Na badala mchunge, namwambia acha mambo ya boyfriend na nini nini, kwanza focus na masomo. Yeye anachukua yule boyfriend wake. Sio nataka kumfanya bona ama nini. Lakini venye nimeona pale haiwezi kuwa bona. Auntie ndiye gaidi. Juu peleka mtu pale kwa kichaka. Na kubali kumtolea ile kitu. Sijui kadingo, sijui style, sijui ndako, sijui kinaitwa aje style. Kadingo sijui mama ita aje.
Amesema kadunga.
Kadunga, siko ni kadunga. Auntie nikashangaa, tumefikishana hapo kwa hii jamii yetu. Tumefika hapo. Ati auntie ni yeye anachukua boyfriend ya msichana wake, anampeleka pale, wanafanya hizo vitu na ni kwa kichaka. Kasema tu ni sawa. Kama tumefika hapo kama jamii, iko tu sawa. Mimi kazi yangu ni kujaribu kusaidia penye nitaweza na kuexpose, but naona imekuwa too much. So leo tuko hapa na Purity. Nataka tukuje tuongee na yeye. Tumpe hopes kwa hii maisha. Tumwambie focus na maisha yake. Na kwanza kama anaweza, huyo boyfriend yake achane na yeye. Ndio kwanza apeleke na masomo yake vizuri. Asome, agraduate na apate kazi. Hii mambo mengine mapenzi ikuja baadaye. So Purity, najua uko hapa Purity, kuja tuweze kuongea mawili matatu. Ndio tujue tunaweza kusaidiana. Karibu. Mambo. Najua umeudhika sana. Najua umekuweka tu kitu kama kuonyesha kuweka. Hii weka ndani, ifike hapa chini. Ingine weka hapa juu. Hivyo. Purity. Najua una feel. Najua inakuuma. Lakini nakuomba tu ujipe nguvu. Ujipe nguvu. Ndio tutakuwa sawa. Sasa Purity, nimepata pale kwa ile kichaka. Nitasema aje kuna venye umeona pale?
Sahii sina say.
Sasa hii una say. Sasa hii ni kuanza kutulia. Huyu boyfriend wako unaona aje? Amekufanyia justice kweli?
Acha tu akae na huyo auntie.
Kae na auntie. Umemwachia auntie?
Si amesema hanitaki after 2 years. Acha akae.
Lakini mbona aseme hakutaki Purity kama unampea nini yake?
Acha akae tu, akae.
Okay.
Nitakaa peke yangu.
Utakaa peke yako. Wakati mlikuwa mna date kwa hizo miaka 2, juu mmedate miaka 2. Kuna venye mlikuwa mnaahidiana maybe in future 10 years to come tunataka tujipate mahali fulani.
Hey. Sasa tunaweza kaa 2 years bila future kweli? Tulikuwa na future. After nimemaliza shule tulikuwa na future. Hadi tulikuwa tunapangia watoto na ngapi. But hivyo amenifanyia, hata tu akae tu hivyo.
Kae tu hivyo.
Kwanza hata ni heal.
Baza uheal. Lakini sasa watu ukiheal Purity, najua mtu amependa, unasemanga aje? You can't advise someone who is in love. Unasemanga hivyo. Sasa nashangaa sasa yako imekuwa tu imeisha tu hivyo mara moja. Ama kuna venye ukiheal unaweza mpe another chance.
Na auntie yangu. Hata better ingekuwa nimejua hakuna kitu amefanya, but nimewapata live. Na hadi ni live on camera. Najua wakuwa wanajua. Sasa kitu imetrend Kenya mzima.
Hata si Kenya, dunia mzima.
Kai.
So kuna venye huwezi msamehe.
Acha tu ikae.
So umefika mwisho na yeye.
Kabisa kabisa kabisa.
Aha. Auntie yako unamwambiaje auntie yako?
Auntie, hizo tabia zako uko nazo uache, juu utakuja kufanyiwa kitu enye itai kuhurt.
So abadilishe mienendo yake.
Abadilishe juu mi ni mdogo na yeye anajua maisha from before. Yeah.
So aconcentrate na maisha yake.
Achia watoto maisha yao. Kama alipita hiyo stage, shauri yake. Achia watoto.
Achie watoto wafanye mambo zao. Lakini tayari umemwachia mtu wako.
Acha wafanye mambo. Hadi naenda kwa naama juu siwezi kaa hapo. Nikimwona tu nafikiria vibaya.
Hata nilikuwa nataka kukuuliza aje, nimekuwa mnakaa na yeye na bado ni student, utafanya aje?
Naenda kwanza kwa beshte yangu. Nikawa kwa beshte yangu. Si alikuwa anajua, nilikuwa namwambia nawashuku. Sasa after nikienda kwa beshte yangu, ni dem na anakaa peke yake. Tunaweza kaa na yeye ama ni kwangu tu.
Uchukue nyumba yako. Wazazi wako utawaelezea kuja kulienda.
Nitawaambia, siwezi kosa kuwaambia. Ni hadi
Hata kuchallenge wakuulize aje, unaenda shule kusoma ama kuanzia mambo ya relationship huko.
Watanijudge, lakini sasa hiyo kitu wataniuliza kwa nini ilitoka kwa auntie, nitawaambia aje? Lakini najua siwezi anza kuelezea wazazi. Najua sister yangu mkubwa ndo ataniuliza. Sasa like alimaliza shule, ako na kazi, ameoleka. Najua nikimwelezea anaweza jua kuongea na akina mama.
So najua venye nitawaelezea hii story venye imekuwa. Na sasa venye hii tukio imekutokea kwa masomo yako ita ku affect?
Not for long. Just nitaheal tu, nitaheal. Watu wamekeep wakibreak wana heal na wanaendelea.
So si big deal kwako?
Ni big deal juu sasa 2 years nimewaste bure. Hata si mtu wa mbali, ni auntie.
Auntie yako mwenye nafaa kuangalia na kuchunga ninakufanyia hii maneno. So takupea hii chance maybe uongeleshe ma students wengine masomo na wao watakuona kwa hii video, naongelesha wenyewe wako pale nje, waambie, although unajua venye utawaambia. So nakupea hii chance, ongelesha tu watu pale.
Kwa mabeshti zangu, mastude, chenye naweza waambia tu mfocus, wenye wako in love, mwangalie love yenu vizuri. Mchunge hao mnaita ma relatives, ma friends. Juu ni wabaya, wanajifanya tu ni wazuri but wanakupitia nyuma yako tu, wanafanya mambo behind the scene. So sina mengi, sasa siwezi kuwa na kitu ya kuambia.
Lakini uko poa.
Nitaheal tu hata kama naumwa na kichwa.
Pia sana nashangaa juu mimi natakanga hii channel yetu naambianga kwa tu kila siku hivyo, si ya kuja kutenganisha watu, ni ya kuja kuleta kama venye tumepata tukio kama imetokea. Huwa naomba sana nijaribu yangu yote ni kurudishanisha wewe na boyfriend yako, isikuwe utabakili ya kusema ati Cyrus ndiye alikuja pale akaniharibia ndoa.
Umenisaidia, nilikwambia nataka usaidizi wako. Juu how comes my blood, unajua ni kama mamangu. Mamangu mdogo. So hata tu hiyo yangu ishe tu hivyo. Huna haja ya kushikanishwa.
So utaki chance kwa jamaa wako?
Amesema anamtaka, acha wakae na yeye. Mi maybe hakuwa na si yeye ako na ribi yangu. Maybe kuna mwingine.
Okay. So utachosheka hivyo, ikuwe tu hivyo hivyo.
Just that.
Sawa, kama umeamua ni hivyo Purity, mimi sina nguvu ya kuforce.
Ni ameamua. Eh, ni ameamua.
Lakini mimi nilikuwa nataka yenyewe naweza muita pengine tumpigie simu. Najua hajaenda mbali. Arudi hapa tuongee. Mtampa sikio akikuja.
Ataniambia nini?
Unajua mwanaume ni yule tu, unajua kutetea.
Kai.
Unaona aje? Tujaribu kumtafuta.
Ni sawa tu.
So jaribu kumpigia simu, pengine naona kama atakuja. Tuweze kuongea na yeye, si ndio?
Si nilikuwa ndo maana alikuwa amefunga simu. Nisijue mahali yako.
By the way, ilikuwa maana kwa amezima simu by the way. Juu alijua mahali penye yako na chenye anafanya pale. Lakini sijui kama amefungulia, tutajaribu kumpigia tuone kama atampata. Namba yake ilikuwa hii ya 96. Acha tuipige. Aha. Inaingia lakini sasa tena kama ashiki. Inaingia lakini ni kama ashiki. So Purity nafikiria ana amenitumia message. Baada ya kushika simu andika message. Acha tumwambie arudi kwenye tulikuwa. Lakini ni promise kitu moja Purity. Akikuja utamsikiza. Hutavuruga. Jamaa mtu wa kuvuruga.
Ni hasira, mbona afanye hivyo?
Najua uko na hasira na huwezi feel kitu, lazima ukasirike. Lakini niambie tu akikuja utamsikiza.
Nitajaribu, nitajaribu.
Utajaribu? Sawa sawa. So guys, najaribu kutafutia ujamaa. Tuweze kumwona kama utampata na ukimpata kuja hapa. Tuweze kuongea na yeye na pengine ataamua uamuzi wake. Aseme ni auntie ama ni Purity. Uamuzi ni kwake. So guys, stay tuned and thank you.